Jukumu letu serikali kuhakikisha kwamba meli hii inakamilika kwa kiwango kilichokusudiwa, lakini pia iweze sasa kutoa zile huduma stahiki kama ambavyo madhumuni ya ununuzi wa meli hii yaliwekwa. Niombe sana Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi pamoja na timu ya wataalamu wote kusimamia matengenezo haya kwa umakini mkubwa, na hasa tukiheshimu mkataba wetu tuliokubaliana. Ni vyema mkiona kuna kitu si cha kawaida, pengine kiko nje ya mkataba, ni vyema mkatoa taarifa wizarani na serikalini kwa ujumla, ili tukaweza kuona hatua ya kuchukua ili utengenezaji huu usisite. Lakini niwashukuru, pamoja na yote hayo, kazi inaendelea vizuri, na mimi naelekeza tuzidishe umakini. Mategemeo yetu na gharama ambayo tumepata serikali chini ya mwongozo wa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, meli hii ikitoka, kila mmoja ajue kwamba meli hii imefanyiwa matengenezo makubwa na ile adha ya usafiri inaondoka ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Niwashukuru watendaji wote, lakini niwashukuru wakandarasi wetu hawa ambao tumewapa kazi hii, lakini na timu ya shirika. Tuendelee kusimamia hayo na tusione shida kusema kitu ambacho kinahitaji maelekezo ya serikali, na serikali hatutasita, tutatoa maelekezo ya haraka. Muhimu tunachokihitaji hapa ni ubora wa vile vifaa vinavyowekwa. Haitapendeza hata kidogo gharama ambayo tumeitumia halafu ndani yake kukawa na vitu ambavyo haviendani na gharama hiyo. Na ndio hili naelekeza mkurugenzi lakini na waziri mlisimamie kwa karibu kabisa. Wenzetu hawa wanahitaji sana usimamizi wa karibu, kwa sababu sisi ndio client wa hili jambo. Wao wanatengeneza, wakimaliza baada ya miaka fulani wataondoka, lakini bado sisi tutaendelea kutumia huduma hii, sisi pamoja na vizazi vyetu vijavyo. Serikali ina nia thabiti ya kuamua maamuzi haya, na ni imani yetu sote, hasa kwa kipindi ambacho tumefika. Tayari tumetoka kwenye 1% mpaka tumefika 70. Sasa palipobaki ni padogo zaidi, lakini panahitaji usimamizi wa kweli ili pakamilike vizuri. Lengo si kumaliza tu meli ikawa imemalizika leo inaanza kazi, lakini imalizike katika kiwango bora na kile ambacho tunakikusudia kama ambavyo tumekubaliana kwenye mikataba yetu iheshimiwe, lakini usimamizi uendelee kuimarika. Si kwamba hatuamini, lakini wajibu wetu kusimamia, na ni wajibu wetu kuona kile tulichokubaliana ndio ambacho kinafanywa. Sasa nadhani kwenye hili negotiation ya jambo hili inahitaji maamuzi ya serikali. Kwa hiyo nielekeze tu yale mengine yote ambayo yanajitokeza ambayo hayakuwemo kwenye mikataba, ni vyema mkatoa taarifa na serikali tutakupeni maelekezo ya haraka iwezekanavyo.